Maisha bora au ya shida, yote yananikumbusha yale fikiri Bwana, masumbuko ya dunia yatesayo moyo wangu, yote yananikumbusha unanifikiri Bwana, unanifikiri mimi, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha, unanifikiri Bwana wangu, Baba yangu, waniwaza sana Yesu wangu, nahitaji kitu gani Bwana? Wewe wanitosha. We Baba yangu wanitosha. Ni nini nataka tena Bwana wangu? We Bwana, kuwa na wewe nimepata vyote Baba we. Nahitaji kitu gani? Neema yako Bwana, Bwana wewe wanitosha.
Haleluya, haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ninamshukuru sana Mungu ambaye ametupenda upeo, Mungu ambaye asili yake ni upendo. Maandiko matakatifu yanasema katika neno lake, katika ile waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa 16, maandiko yako wazi kusema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Nikukaribishe mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo. Hii ni ibada, lakini pia ni maombi ambayo Mungu ametupa ya siku 5, na leo ikiwa ni siku ya 4 ambayo Bwana ameifanya tuweze tena kusimama mbele zake kupeleka mahitaji tuliyo nayo, hasa katika agenda kuu ambayo Bwana ametupa inayosema ya kwamba kuomba na kuondoa hali ya upinzani kwenye njia ya kwako ya kufanikiwa. Ninaamini kabisa kuna vitu vinavyopandwa katika ulimwengu ule wa roho. Maandiko yako wazi kuendelea kutuambia ya kwamba yeyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba yanakuwa yenu, nanyi mtayapokea.
Kuna mahali ambapo umefika na umekwama, na kuna mambo mengi ambayo umeona ya kwamba hayawezi kwenda kama jinsi ambavyo yalivyopaswa kwenda. Wewe amini tu ya kwamba umeomba na kile ambacho umeomba kimekuwa cha kwako. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza wakati huu kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, hii ni huduma ya nguvu ya maombi, na leo ikiwa ni Alhamisi, tena ikiwa ni siku ya nne. Tulianza Jumatatu asubuhi, Jumatatu jioni. Mungu akatupa kufanikisha siku ya kwanza, siku ya pili siku ya Jumanne, siku ya tatu siku ya jana, na leo ikiwa ni siku ya nne. Na kukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu kabisa ili uweze kupokea ule upako ambao Roho Mtakatifu ameuachilia kwa ajili ya kwako. Sina wasiwasi, ninajua kazi ya msalaba sio bure katikati ya maisha kwetu. Kile ambacho unachopaswa kukifanya ni wewe kuamini tu ili uweze kuona kile ambacho Mungu amekiachilia kwa ajili ya kwako. Nakumbuka wakati ambapo Yesu ameenda kwa Lazaro ambaye alikuwa amekwisha kufa, maandiko yanasema ya kwamba akamwambia akina Martha na Mariamu, sikuambia mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Kile ambacho ninachojifunza siku zote ni katika kila tunapoomba, usiombe tu kama unazungumza tu na rafiki yako, mazungumzo ambayo hayana matokeo ya kile ambacho unachozungumza. Zungumza na Mungu ambaye unatakiwa uamini ili uweze kuona matokeo ya kile ambacho umepaswa kuweza kuamini. Na ndugu yangu na rafiki yangu, sina mashaka juu ya kile ambacho Mungu amekisema katika neno lake kwa ajili ya kwako. Nina uhakika 100% ya kwamba yeye Mungu aweza kuyafanya yale yote aliyoahidi kwako na yakawezekana kufanyika. Mimi sijui ya kwamba umekata tamaa kiasi gani. Mimi sijui ya kwamba umerudi nyuma kiasi gani, lakini jua wakati wa kukaribia kupokea kile ambacho Mungu ametaka uweze kupokea, vita yake huwa haiwi nyepesi. Ni lazima upambane. Na maandiko yanasema ya kwamba hatuwezi tukaingia katika ufalme wa Mungu tukiwa wanyonge. Kwa hiyo vinyonge havitaingia, na kama usikubali kuwa mnyonge ili usiweze kukosa hii neema ya kuingia katika ufalme wa kwake. Nikukaribishe, unaweza ukafanya kama ilivyo desturi yetu kuwakaribisha watu wawili watatu, kuambia kwamba wakati huu mwalimu yuko hewani. Unaweza ukampigia hata rafiki yako ambaye unaweza kuwa, unajua kuna wale marafiki ambao umeshibana nao. Kuna wale ndugu ambao umeshibana nao na ungetamani kuona ya kwamba neema ya maombi ikigusa maisha ya kwake. Hii ndio nia ya kwetu sisi watu wa nguvu ya maombi, kuhakikisha ya kwamba kila mmoja anaipokea ile kweli. Na hii ni huduma inayokuhudumia ile ambavyo Mungu ametaka tuweze kukuhudumia wewe. Kwa hiyo kaa chini ya Roho Mtakatifu, ufundishike na uweze kupokea hayo, lakini usipokee peke yako, pokea na yule pia unayempenda. Unaposema ya kwamba unampenda, tamani pia kwa habari ya roho yake aweze kupokea kile ambacho Mungu amekusudia aweze kupokea. Ninaomba nikuombee. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, leo ni siku ya nne, tunakushukuru. Haikuwa rahisi e Bwana kumaliza siku tatu. Wakati mwingine tukajikatia tamaa, wakati mwingine ratiba zikawa ngumu, hata kufuatilia maombi ilikuwa sio jepesi. Lakini Mungu umetuwezesha katika neema yako kutubadilisha na kutupa timetable ambayo ndani yake imetuwezesha kuweza kukamilisha maombi haya katika siku tatu zilizopita, na leo ikiwa ni siku ya nne. Tunaomba upako wako wa Omega uwe pamoja nasi Bwana. Ninajua kuna wengine walioishia njiani. Baba, ninaomba uwainue tena ili tuweze tukamalize Omega hii Bwana. Wape moyo wa ujasiri. Wengine kadri walivyozidi kuomba waliona kama mambo yanazidi kuharibika. E Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, unyoshe tena mkono wako siku ya leo, ututendee yaliyo mema e Bwana. Roho Mtakatifu atuatamie kwa nguvu zake, nasi tuone mkono wako na nguvu zako jinsi zilivyo katikati ya maisha kwetu. Tunajua unatuwazia yaliyo mema, tunajua unatupenda kupita upeo, tunajua Unatufikiri e Bwana, si kwa namna ambavyo sisi tunavyofikiri, ni zaidi ya namna ambavyo Bwana wewe unatufikiri vyema. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, ni wewe uliyesema katika neno lako la Yeremia 29:11 ya kwamba unatuwazia yaliyo mema na wala sio mabaya. E Mungu, mawazo yako yakatimilike juu ya siku ya leo. E Bwana, tunajiweka wakfu kwa upya. E Mungu mtakatifu, tunaomba toba na tunaomba rehema. Ikiwa kuna mahali tulikukosea, aidha kwa kuwaza au kwa kunena, e Bwana, matendo yetu ya kutupendeza wewe Mungu mtakatifu. Zaidi sana ninaiomba neema yako ya msalaba, uweza wako wenye nguvu, mkono wako usiopunguka, e Bwana, ukasimame katikati yao, ukasimame katikati yetu siku ya leo. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, ninaenda kinyume kabisa na roho zozote za uganga, roho za uharibifu, roho za mapepo, majini, kila roho za uasi katika anga na katika eneo lolote lile, tunaharibu hizo kazi zake shetani, hazitafanikiwa sasa. Na achilia damu ya Yesu Kristo iondoe uzito wote. Upako wa Roho Mtakatifu e Bwana ukae katikati ya kila mmoja. Mtembelee huyu dada, mtembelee huyu mama, mtembelee huyu kaka, mtembelee na huyu baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninaomba waongezee imani watoto wako hawa. Kuna wakati mwingine imani zao zilitindika kulingana na mahali ambapo walipita, lakini Mungu, haya ni maombi yangu, waongezee imani, waongezee imani. Wengine wanatakiwa kuponywa leo hii, wengine wanatakiwa kufunguliwa, wengine wanatakiwa kupata kazi, wengine wanatakiwa kuinuliwa e Bwana, wengine wanatamani kuwa na familia yao tena, wengine wanatamani amani yako ipitayo ufahamu zote ikae pamoja na wao, ikae pamoja na wao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba e Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakusina, ninakuomba e Baba yangu wa mbinguni, katika neno lako hili e Bwana likawe ni upanga tena ukatao kuwili. Neno lako hili e Bwana likawe ni moto tena wachoma, kwa jina la Yesu Kristo. Neno lako hili e Bwana likawe ni nyundo iwezaye kuvunja mawe vipande vipande, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunakuomba tena katika prayer point za siku ya leo, na neno utakaloliachilia ndani yetu e Bwana likaachilie kitu ambacho kisicho cha kawaida tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nitumie tena kama chombo chako kikali cha kupuria e Bwana Baba Mungu utakavyo, kwa jina la Yesu Kristo. Falme za giza leo hii zikaanguke, utawala wa kuzimu leo hii ukanyamaze, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Kile kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 3 mstari wa 8. Timotheo wa pili ile sura ya 3 mstari wa 8. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi: na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapigana na ile kweli, wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Leo hii tunaenda kupata prayer point nyingine katika siku hii ya 4. Unajua ya kuwa ni ya kitu gani? Ni lazima kuelewa kwanza tunapoanza kuangalia kitabu hichi cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari ule wa 8. Ni barua ambayo Paulo anamwandikia kijana wake wa kiroho aitwaye Timotheo, na akiwa anamjuza juu ya kile ambacho kinachoendelea na kile ambacho kwa namna moja au nyingine kinawezekana ya kwamba ikawa ni sababu ya hao kuzuilika mahali fulani au kutokufanikiwa mahali fulani, kwa sababu tunazungumza juu ya njia ya kufanikiwa na hali ya upinzani iliyoko ndani yake na namna ya kudili nayo kiroho. Sasa nachotaka kuzungumza na wewe ni kitu gani? Kwanza ni kujua ya kuwa leo hii tunashughulika na roho ya Yane na Yambre.
Leo hii tunashughulika na roho ya Yane na Yambre. Kwa hiyo tuna prayer point inayosema juu ya kuombea akili na kuikataa roho ya Yane na Yambre. Unataka kuelewa ni kitu gani nachotaka kuzungumza? Usikubali kuondoka ondoka kwenye mtandao wako. Jitahidi kukaa hapo kusikiliza ili upate muda huu ulio mfupi kuomba pamoja na sisi na kupokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea katika jina la Yesu. Sema amen. Tunapozungumza Yane na Yambre ni wa ambao walipingana na Musa. Paulo anamwambia Timotheo, ndio ambao wanaweza kuibuka hata katika zama hizi katika kupingana na ile kweli. Sasa nachotaka kuzungumza na wewe ni kuangalia neno kupingana. Ni maana yake kuweka upinzani au kuzuia jambo fulani lisiweze kufanikiwa. Sasa unapozungumza Yane na Yambre, ni aina ya wale wasaidizi wa Farao ambao waliokuwa ni wachawi. Awali miongoni mwao walikuwa ni wasaidizi wake, wengine walikuwa ni waliokuwa wamealikwa kuwepo pale wakati ule, waliokuwa wakifanya ishara ya kila ishara ambayo Musa alikuwa anafanya na wao walikuwa wakifanya. Na hawa mara nyingi kile walichokuwa wanakifanya ilikuwa ni kutengeneza upinzani kwenye moyo wa Farao, kutengeneza upinzani kwenye moyo wa Farao. Ingawa kuna wakati upinzani mwingine, Biblia iko wazi kusema ya kwamba Mungu aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu kwa malengo na sababu za kwake ambazo singeweza kukuambia hapa. Lakini kuna wakati mwingine upinzani wa kuwazuia wana wa Israeli wasiondoke kule Misri ulitengenezwa na kina Yane na Yambre, kuwazuia wasiondoke, kuwazuia wasikombolewe, kuiendea nchi yao ya Kanaani. Sasa nisikilize vizuri, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo. Nilikwambia kwamba sitafundisha, lakini huko mbeleni tutakuja kushirika na hii roho kikamilifu. Ni roho inayotenda kazi, ni roho ambayo ipo kwenye maeneo na maeneo, lakini ningependa uweze kuelewa sifa zao ni sifa za namna gani ambazo ili uweze kushughulika nazo na ujue kuwa unapataje maarifa ya namna hii kuweza kukusaidia ili kuweza kuchomoka hapo. Jambo la kwanza, sifa walizonazo hawa wakina Yane na Yambre. Roho ya Yane na Yambre, Yane na Yambre ina sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, sio watu wanaojulikana kwa ubaya mpaka matokeo umepata neema ya kuyaona. Naomba kurudia, sio watu wanaojulikana kwa ubaya mpaka matokeo umeyapata, na ni mpaka umepata neema ya kuyaona. Kuna watu wengine hiyo roho ya Yane na Yambre huwa inawamalizaga jumla jumla, lakini kuna vijidalili ambavyo Mungu akikupa neema ya kuona, ambavyo vingine tutaangalia sifa zao huko mbele, utaweza kunielewa vizuri. Manake ni watu wanaoonekana mara nyingine ni kama wanatenda yaliyo mema, ni kama wanafanya ni sawa sawa na kile ambacho kinachofanyika. Okay, saa nyingine unaweza ukawa unaelewa ya kwamba tunaposema saa nyingine kuna watu wameokoka, lakini unapoangalia kwa side B utaamini kama ni yule ulikuwa unasema ya kwamba ameokoka. Lugha anazozungumza. Sasa sitaki kuzungumza ya kwamba kila kuna mtu aliyekamilika, lakini nachotaka kuzungumza ni kwamba kuna kile ambacho roho ya Yane na Yambre inachokifanya ni roho ya udanganyifu, ingawa hujileta kama roho ya kweli ambayo sio ya udanganyifu. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Ukiangalia Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari ule wa 14, maandiko yako wazi kusema, Wakorinto wa pili 11 mstari wa 14, maandiko yanasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Umeona? Kwa maana yake anaweza kujigeuza awe mfano, ingawa sio halisia, ni mfano wa malaika wa nuru. Kwa hiyo mpaka ujue ya kuwa ni mfano na si uhalisia. Inahitaji neema kubwa sana ambayo ndani yake itakayokusaidia kuweza kutoka katika eneo hilo. Lakini pia ni lazima kujua sifa zao nyingine ni watu wa karibu na wewe. Mara nyingine ni watu inaweza ikakaa karibu na watu wa karibu na wewe kwa namna ya kujua wao, kujua ya kwamba wana hiyo spirit, wanafanya kazi chini ya hiyo spirit, hiyo roho ya Yane na Yambre. Lakini kuna watu wengine hawajuagi. Naomba unisikilize hapo. Kuna watu wengine hawajuagi. Kuna watu wengine hawajuagi. Kuna watu wanaojua wanatembea na spirit fulani wanayofanya nayo kazi. Kwa hiyo wakienda kufanya kitu mahali wanafanya wakiwa wanajua. Lakini kingine, wengine huwa hawajui, lakini inafanya kazi ndani yao. Kumbuka kitu nilichokwambia, ni roho. Ni roho. Ni roho kamili. Maana yake ni kwamba utanielewa vizuri kile ambacho nachotaka kuzungumza. Kama ni mtu wako wa karibu, mfano mume wako, hii roho ya Yane na Yambre ikimwingilia huko ndani, saa nyingine anaweza akafanya kitu ambacho hakuweza kuwa anakifanya. Nauliza mwalimu ya kwamba inawezekanaje? Kuna watu mahusiano yalivunjikia katikati. Kuna watu ndoa ziliishia katikati. Kuna watu walianza kazi wakaishia katikati. Kuna watu hawakuwahi kumaliza, yani haunaga story ya kumaliza kwenye maisha yako. Sasa nisikilize vizuri. Unaweza ukahisi ya kwamba ni jambo la kawaida sana, ni jambo ambalo kwa sababu unapanzaga ili unapataga ili na wala ile kazi ya kusaidia chochote, unajikuta tena unapata nyingine nyingine nyingine. Nisikilize kitu ambacho nachotaka kuzungumza na wewe ili uweze kunielewa vizuri. Hii roho huwa mara nyingi inashambulia kwenye akili. Sikiliza kitu ambacho Paulo anasema. Na kama vile, rudia pale kwenye Timotheo wa pili 3:8. Timotheo wa pili 3:8, fundi mitambo ananiwekea hapo. Timotheo wa pili 3:8 anasema hivi: na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibikiwa, walioharibika akili zao, walioharibika akili zao. Sasa kwa wale wasomaji wa Biblia na wale wanaofahamu elimu ya nafsi, utaelewa kabisa ya kwamba akili inakaa ndani ya nafsi, na akili ndio inayopeleka ufahamu kwenye ubongo. Maana yake ya kwamba akili za mtu zikiharibika na ufahamu wa mtu unaharibika. Yaani understanding ya kwako inaharibiwa. Sijui unanielewa kitu ninachotaka kuzungumza. Uelewa wa kwako unaharibiwa. Angalia, kuna watu ambao ufanisi wao kazini umeshuka, si kwa sababu hawana uwezo. Roho ya Yane na Yambre ilishambulia akili zao. Sasa kuna watu hawataki kukaa kwenye ndoa. Yaani wanaposikia kwenye ndoa, wanaposikia ndoa wanasikia kichefuchefu. Wanapomsikia mke wanamsikia kichefuchefu. Wanapomsikia mume kichefuchefu. Anapokusikia bosi wako anasikia kichefuchefu. Ni nani aliyepeleka roho ya Yane na Yambre? Manake bosi wako au mume wako au mwenze wako, mke wako au yeyote, au yule boyfriend wako au girlfriend wako ambaye ni wachumba sasa na mnakaribia kuingia kwenye ndoa, kitu gani kimegeuka hapo katikati? Kitu gani kimegeuka hapo katikati? Walishambulia akili. Akili ilipoharibiwa, ile roho ikaanza kufanya kazi ya upinzani huko kwa ndani. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukapeleka wazo lako zuri likapingwa. Si akili zao, akili zishaharibiwa. Manake kinachofanya kazi ndani yao ni spirit ya Yane na Yambre. Unanielewa kitu ninachotaka kuzungumza? Na nimezungumza hapo ili uweze kunielewa, kwa sababu saa nyingine inaweza ikawa ndani ya familia na usijue. Ndio maana nikakwambia kabisa kuna wengine bila kuwaombea akili zao, kuomba upako wa Roho Mtakatifu kuumba tena akili zao, Kuomba nguvu ya ile nguvu ya kufinyanga iwafinyange tena huko ndani, kwa namna wawe wapya wanaposikia ile kweli ya Mungu, ibadilishe mioyo yao. Unajua kwa nini kuna watu wengi wanasikia neno la Mungu lakini hawataki kubadilika? Roho ya Yane na Yambre ndiyo ambayo inafanya kazi ndani yao. Watu wengi wamesikia kweli ya Mungu, watu wengi wamepokea, wamehubiriwa na kuhubiriwa, lakini kila linapofika swala la maamuzi, sio wao wanafanya maamuzi, ni kile ambacho kilichoko ndani ya nafsi yao. Sasa nisikilize vizuri, kama akili imefanikiwa kuharibika, manake nafsi ya huyu mtu ilikuwa mateka. Unanielewa kitu tunachotaka kuzungumza? Wakati mwingine hautakiwi kupambana na watu, unatakiwa kujua ya kuwa kuna roho iliyoko ndani ya watu ambayo unatakiwa kupambana nayo. Nauliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nisije nikawa na upako wa kufundisha hapa muda mrefu. Nataka uangalie na mimi kile kitabu cha Mathayo, labda ungenielewa vizuri. Ile sura ya 16 mstari wa 23. Anasema akageukia, Mathayo 16:23, Mathayo 16:23. Anasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Shida gani ilitokea hapa? Petro huyu aliyemwambia Yesu, na Yesu akamwambia, mwili na damu na nyama havikukufunulia haya. Nisikilize wewe ambaye unafikirigi ya kwamba watumishi wa Mungu ni malaika. Wewe unayefikirigi ya kwamba watumishi wa Mungu ni Mungu. Wakati mwingine kwamba hawakosei, na kuna wakati tumeenda mbali tukawaamini watumishi kuliko kumwamini Mungu. Si kwamba sikwambia kwamba usifanye, usihudumiwe na mtumishi. Hata mimi ni mtumishi ninayekuhudumia wa Mungu, ni mwalimu ninayekuhudumia. Lakini ninachotaka kukwambia ni kitu gani? Hii roho ikiingia mahali inaweza ikatengeneza, haiangaliagi una upako kiasi gani. Ukipata muda nenda kasome hii Mathayo vizuri. Hii sura ya 16, anzia mstari kuanzia wa 20. Angalia ile conversation ya kati ya Petro na Yesu. Afu angalia upako uliokuwa juu ya Petro. Alafu dakika kadhaa Yesu anaanza kuikemea roho iliyoko ndani ya Petro, iliyoko ndani ya Petro. Kuna rafiki yako unayempendaga muda mrefu, unampenda kuliko, okay, nimezungumza kwa swala la watumishi, lakini unaweza ukasema hivyo, lakini una rafiki yako, na saa nyingine kuna wakati mwingine ndiye anayekusaidia kufanya maamuzi. Unaenda kumuuliza, eti wewe huwa unafanyeje? Na mimi ulikuwa unataka nifanyeje? Anakuambia usifanye hivyo. Sikiliza, njia ya kwako sio ya kwake, na ya kwake sio ya kwako. Unanielewa kitu unachotaka kuzungumza? Kwa hiyo roho ya Yane na Yambre ikifika kwenye iko kiwango cha namna hiyo ya kufikia kwenye hilo eneo la kujua ya kuwa ni wapi inapoweza kujipenyeza na kufanya uhalifu wa namna hii, inakuwa ni rahisi sana. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Yesu akamgeukia Petro akamwambia, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu. Manake Petro hakuwa Petro, alikuwa shetani ndani ya Petro. Unanielewa nachotaka kuzungumza? Nachotaka kuelewesha ni kwamba hii roho ya Yane na Yambre inalenga kwenye malango. Sifa yake nyingine, inalenga kwenye malango ya muda unapokaribia kupata ushindi au unapoelekea kushinda. Unapoelekea njia ya ushindi, ndio mara nyingi huwa inageuka, inasimama. Mnanielewa kitu nachotaka kuzungumza hapa? Ndio huwa inasimama, inasimama na itatumia maeneo yoyote yale ambayo inaweza kutumia ile hali kuhakikisha ya kwamba ile njia yako haifanikiwi. Kwa ni lazima unapoenda kwenye interview, unapoenda kwenye project fulani, unapoamka, unapolala, unapojua ya kuwa kuna mambo yaliyoko mbele yako, ungehitajika kuwa nayo na kuyaombea na kusimama nayo na kumwomba Mungu akusaidie ili uweze kuvuka na kwenda kwenye kiwango ambacho Mungu amekusudia cha kuifanikisha njia yako. Ni lazima usimame kwenye nafasi ya kwako ambayo Mungu mwenyewe ataidhihirisha kwa namna ya yeye kukusaidia kutoka kwenye hii hali. Ndio maana alipoweka Musa alipoweka fimbo yake nyoka, na wale waliweka nyoka. Unaweza kuelewa kitu cha namna hiyo. Unahitaji jicho la tofauti kujua huyu ni nyoka wa Musa, huyu ni nyoka wa Yane na Yambre. Kwa wakati mwingine sio kila muujiza ni muujiza, mwingine wa Yane na Yambre. Manake roho ya Yane na Yambre ina udanganyifu kiasi cha ambacho inaweza ikafanya muujiza wote ule. Kwa saa nyingine usipagawe sana na miujiza, pagawa sana na namna unavyomjua Mungu. Sasa sina maana ya kwamba nasema miujiza haipo, manake kuna wakati mwingine Yane na Yambre walikutega mahali na wakakupata kupitia namna hiyo, na miujiza ya namna hiyo inalenga kuzikamata akili na kuziharibu akili za watu ili ile roho iweze kufanya kazi ndani yake. Okay, naona upako hapo wa kufundisha umenikalia sana. Okay, naomba tuendelee mbele za Mungu. Natamani tuende mbele za Mungu. Najua kuna mahali pengi inawezekana hiyo roho unatembea nayo huko ndani, na hawa mara nyingi umewahi kuwaza kitu cha namna hii. Ngoja nikupe ushuhuda labda kifupi, unaweza kunielewa. Mimi nimewahi kuwa na rafiki yangu mmoja sana ambaye kipindi nasoma tuliwahi kuwa naye. Nakumbuka tukawa tumeenda naye, tumekuwa naye, na kipindi hicho nakumbuka tunakaribia kumaliza chuo. Nilikuwa nikimshirikisha sana mambo mengi sababu tulikuwa yuko katikati yake. Nakumbuka. Sasa kwa kadri ulivyokuwa unamshirikisha mambo yako mengi yalikuwa yanakufa. Nisikilize vizuri. Kuna rafiki hana shida yoyote kwa maana kimalengo, lakini ana shida ndani yake kwa sababu kuna roho inayofanya kazi ndani yake pasipo yeye kujua. Nielewe. Hebu ngoja tuangalie vizuri. Labda haya mafundisho ndio yatakuwa ni deliverance ya kwako, ili hata ukiomba kidogo itakuwa imekusaidia. Naona Roho Mtakatifu anataka tukae hapa. Umewahi kufikiria Petro ni rafiki yake Yesu? Yesu kama hakujua Petro ana ile spirit ya shetani ndani yake, uwe na hakika ya kwamba kuna namna angemsikiliza, kuna namna angekatisha ndoto ya safari yake ya ukombozi. Yalikuwa ni majira, ulikuwa ni wakati, ulikuwa ni lango la wakati kupitisha ukombozi. Kwa hiyo adui alikuwa anajua ya kwamba nikimzuia hapa kwa namna ya kumfuata, nilishamshindwa jangwani kipindi namjaribu, labda nikipita ndani ya Petro ambaye ni rafiki yake, na inawezekana alikuwa amepima hadi kuaminiana kwao. Unaelewa kitu unachotaka kuzungumza? Okay, naposema lango la wakati, angalia pia kwa habari ya kipindi cha Farao. Yane na Yambre waliibuka kipindi cha lango la wakati wa Israeli kutoka utumwani. Angalia, nilikuwa ni kipindi cha ukombozi. Angalia roho ya kumpinga Yesu, msalaba Yesu au kumwekea upinzani Yesu juu ya mission yake ya kwenda msalabani haikuja wakati Yesu akiwa anahubiri. Ilikuja wakati Yesu anataka kwenda msalabani. Yalikuwa ni nyakati au wakati wa ukombozi, yani wa kutoka. Sasa nisikilize vizuri. Kuna watu labda ningezungumza kwa watu fulani wanaweza kuwa wanaelewa miongoni mwa makabila yaliyoko Tanzania. Sasa mimi nitazungumza kwa upande wa kwangu, alafu wewe utazungumza, utakuwa unaelewa kwa upande wa kwako. Wale walioko makabila ya kaskazini wanaelewa. Kuna lugha moja wanazungumzaga, anasema ya kwamba analo jicho. Mtu fulani ana kijicho. Umewahi kusikia kitu cha namna hiyo? Wachaga wanasema naore riso. Mnakuwa mmenielewa hapo. Sasa ukiangalia ile ni lugha, lakini kinachozungumzwa ni spirit iliyoko ndani ya yule mtu. Sasa nisikilize vizuri, anaweza akawa anaijua, lakini anaweza pia asiwe anaijua. Kuna watu ndio ilikuwa nazungumza hapo. Kuna wakati mwingine unatakiwa uwe na discipline ya Roho Mtakatifu, ingawa kuna wakati mwingine lazima uzungumze na watu, lakini ni wakati sahihi kuzungumza hilo jambo, au ni wakati sahihi kuzungumza hilo jambo nimekwambia, au ni mtu sahihi unayetakiwa kumwambia hilo jambo? Okay, utanielewa tu taratibu. Utanielewa tu taratibu. Roho Mtakatifu anataka uelewe hapa. Ni umewahi kufikiri gharama yake kwenye hiyo hali inapokuwa ndani yako? Kuna watu wamebebeshwa hii roho ndani yao, na tutaomba leo. Utajiombea na utawaombea watu ambao unategemea kwenda kuwa face au wamekuwa wanakusumbua uko mahali mahali, utawaombea. Na haya maombi simama nayo kuyaomba, na utaona matokeo, na upako uko hapo wa Roho Mtakatifu utaenda. Hii roho ya Yane na Yambre ikifanikiwa kuweka makao ndani yako pasipo wewe kujijua, inakutengenezeaga roho ya jealous. Manake ni wivu, bila shaka, kama sikosei, wivu. Na ule ni ule wivu mbaya, sio ule wivu wa hamu ya kufanya kitu kama hicho. Manake unakutengenezea wivu chuki. Okay. Haujawahi kusikia, na najua nazungumza na wewe, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, na ndio maana nilikuwa nataka nikatize hapa tuingie kwenye maombi. Kasema njoo hapa, njoo hapa. Mimi nimewahi kuona watu ambao waliokoka Mungu akiwafungua kwenye ile eneo. Sasa nisikilize vizuri. Ukisikia mtu amepata rafiki yako au jirani yako au mwenzako au ndugu yako amefanikiwa kupata kitu fulani, ndani ya moyo wako huwa unajisikiaje? Tunaanzia hapo kwanza. Umesikia fulani kapata mtoto, unafurahiaje? Umesikia fulani kanunua gari, unafurahiaje? Fulani mwanae kafaulu sana, unasikiaje? Fulani kapandishwa cheo, unajisikiaje? Angalia kitu ninachotaka kukwambia. Kama ndani yako unajisikia vibaya, kuna vitu kwenye maisha ya kwako havitakuwa ni vitu vya mafanikio miaka yako yote mpaka unaingia kaburini, kama ndani yako haujajiombea hiyo roho ikakutoka. Roho ya Yane na Yambre inakutengenezeaga wivu, chuki. Kwa hiyo unajisikia vibaya mwenzako anapokuambia kwamba kafaulu. Unajisikia vibaya ukisikia mtoto wa rafiki yako mambo yake ni super, na ndani yake unatengeneza chuki. Unaweza ukawa unacheka naye, lakini huko ndani unamsagia chupa huku nguni, unasema yani, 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 yani. Najua leo nazungumza na mtu, kuna kiwango ambacho Mungu hatakupeleka kama roho ya Yane na Yambre haijakuachia. Ni lazima uwe na maarifa ya kujiombea kwanza. Hiyo roho ya Yane na Yambre, hiyo roho ya Yane na Yambre ikuachie. Na saa nyingine kama ndiyo iliyokaa katikati ya wapendwa wa kwako, ambao saa nyingine ndio daraja la wao kukuvusha kwenda mahali pengine, ni watu wa karibu na wewe, huwezi kuwaacha, huwezi kuwakataa, lazima ujifunze kuwaombea. Na nilimewahi kujifunza ya kwamba kuna hata kama umeokoka kiasi gani, hiyo roho inaweza ikakaa. Shetani anaweza asiwe na shida na wewe kwenye habari ya uzinzi, asiwe na shida na wewe kwenye habari ya kuiba, habari ya kusema uongo, habari ya kufanya nini, lakini akakutengenezea, akakubatika kukupata kwenye hii eneo. Ndiyo kwenye iko kona atakachohakikisha ya kwamba anayavuruga maisha yako. Sikiliza, automatically unapokuwa unaweka upinzani ndani ya moyo wako kwa maana ya kuchukizwa na kile ambacho wenzako wanachokifanya, mara nyingi unatengeneza upinzani wa mafanikio ya kile kitu unachokihitaji. Enda ikawa ni hicho kilichokufanya ukakichukia, hautaka ukione kwenye macho yako. Okay. Na watu ambao tunatakiwa kwenda mbele za Mungu kutubu hapa sahihi. Najua ni roho ambayo saa nyingine umekuwa unaikalia, unaona tu ni ya kawaida. Unaenda kanisani ndio, unasali jumuiya ndio, unaenda kwenye vikundi vya fellowship ndio, uko kwenye madhehebu tofauti tofauti ndio, lakini nisikilize kile ambacho nachotaka kukwambia. Mungu amekusikia Na kuna mahali Mungu anataka kuvushe. Usingependa ya kwamba uende kama jinsi ambavyo umetamani tu kwenda ovyo ovyo. Hapana, kuna kiwango Mungu anataka ukiendee, kuna upako Mungu anataka uendee, lazima vingine vianguke ndani yako. Ninaomba urudie maneno haya, iwe ni sala yako na ni sala utakayoifanya kwa imani, na kuna kitu Mungu atakiachilia kwa ajili yako. Sema, e Bwana Yesu, ninasogea mbele zako kwa damu yako ya thamani, ninaomba ukanirehemu, ninaomba ukanisamehe. E Yesu mwana wa Mungu uliye hai, kwa damu yako uliyomwaga pale msalabani, ninaomba ukanioshe kwa upya, e Bwana. Ikiwa ndani yangu nilifungua malango ya kuruhusu roho ya Yane na Yambre kuingia ndani yangu, imenisumbua kwa muda mrefu, na mara nyingine nimekuwa nikiishi nayo watu wengine pasipo kujua, lakini ndani yangu imetengeneza maumivu, ndani yangu imetengeneza maswali, kwa sababu kuokoka nimeokoka, ninakupenda Yesu, lakini ndani yangu hii roho imetengeneza maswali mengi, imenipa kukosa ujasiri, na mara nyingi kunitengenezea hukumu ya vitu vyangu kutofikia katika omega. Leo hii e Mungu, nimesikia katika maarifa haya, umezungumza nami e Mungu mtakatifu kwa mifano tofauti tofauti, umesema nami e Bwana kwa mifano dhahiri. Ninakusihi na kuomba e Mungu mtakatifu, leo hii kila roho ya Yane na Yambre, kila roho ya Yane na Yambre kwenye maisha ya kwangu ni lazima iondoke, ni lazima iondoke. Ninaiamuru sasa roho ya Yane na Yambre, toka, achia mwili wangu, achia moyo wangu, achia nafsi yangu. Roho ya Yane na Yambre, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti. Karabashandarabakorobosata rikandarabakuria mandorobokosiki. Hebu nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, ikemee hiyo roho ya Yane na Yambre, ikemee ndani yako. Kamata kwa ishara ndani ya kifua chako, kamata upande wa kushoto, weka mkono wako, sema kwa jina la Yesu, kila roho ya Yane na Yambre niachie sasa, niachie sasa, ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu. Umekuwa daraja la uharibifu wa mambo yangu, umekuwa daraja la kuzuia mambo yangu. Ewe roho ya Yane na Yambre, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Bwana zinapita, uweza wa Mungu unadhihirika. Oh, unadhihirika, unadhihirika hapo nyumbani, unadhihirika hapo hospitalini, unadhihirika hapo barabarani, unadhihirika hapo ofisini, kwa jina la Yesu Kristo. Kataa roho ya Yane na Yambre ndani ya watoto wako, kataa roho ya Yane na Yambre ndani yako, ndani ya mwenzi wako, kataa roho ya Yane na Yambre ndani ya ndugu zako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Tunaivua hiyo roho ya Yane na Yambre inayoweka katika hali ya udanganyifu, inayovaa roho ya unafiki ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakukataa ewe roho ya Yane na Yambre, achia watoto wa Mungu sasa, achia watoto wa Mungu sasa. Nasema achia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za giza, mapepo, majini, kwa damu ya Yesu, mliovaa roho ya Yane na Yambre, mnaokaa ndani ya watu sahihi, ninawaamuru sasa, nyinyi hamna mamlaka na roho zenu mlizozibeba ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninajua roho ya Yane na Yambre inafanya kazi na roho ya uchawi. Sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaangusha roho ya Yane na Yambre inayofanya kazi na uchawi ndani ya mwili wa mtu sahihi. Toka, Achia kwa damu ya Yesu, toka, achia sasa njia yake, hawezi kufanikiwa huyu, njia yake ifanikiwe sasa, njia yake ifanikiwe sasa, njia yake ifanikiwe sasa. Oh, ninaachilia moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Oh, unatiririka moto wa Bwana, huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana. Mungu anakufungua wewe dada. Ninaona nguvu za Mungu zinazopita. Oh, ninaona nguvu za Mungu zinazopita wewe kaka, wewe mama, wewe baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Ninaona upako unaopita, unaovunja vunja kila chochote ambacho roho ya Yane na Yambre imezuia, imepingana na wewe, iko pale ofisini. Roho ya Yane na Yambre tunaikemea ndani ya ofisi unayofanya kazi, na kila aliyeivaa tunaikemea sasa, tunaikemea sasa, tunaikemea sasa, tunaikemea sasa, tunaikemea sasa. Nguvu za Bwana zinapita kama umeme, kama umeme, kazini kwako, kazini kwako, kwa mabosi wako, kwa masubordinate wako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale unaofanya nao kazi, roho ya Yane na Yambre iliyowakalia sasa tunaifukuzisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, hizo nguvu za Bwana zinapita sahihi hapo, zinapita sahihi hapo, tunazikemea. Oh, peleka damu ya Yesu pale ambapo unapoona ya kwamba panahitaji kukemea hiyo roho. Oh, ni kwenye biashara yako, roho ya Yane na Yambre, roho ya Yane na Yambre. Oh, kwenye familia yako, mahali na mahali, kemea kwa jina la Yesu. Kanisani, roho ya Yane na Yambre tunaikemea ndani ya hilo kanisa, ndani ya huo uongozi wa hilo kanisa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hapo benki, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rapa shanda rabakora rikanda rabakuri ya basanda rapakorobosete rikanda rabakuri ya mando ripo kora basanda rapa koria basiki rikanda rabakora rase ikikikinde ribanda yende riama sanda ikikikiri bosanda rabakora rapa katiri abasia reketende ribasanda rapakoria rekatanda ramanda rikapakoria ramakiri reketende ribosanda rabakokora rimanderia baba itiri bosende rikata yakatira ndananda itaramasitiria rapakora banda riko kokorobosaka. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Kama unaweza kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ikatae hiyo roho, ikatae hiyo roho. Hata mimi naikataa, hata mimi naikataa katikati ya watu wanaonizunguka. Oh, Yesu hakumchukia Petro, Yesu hakumkataa Petro, alikemea roho iliyokuwa ndani ya Petro. Ikemee hiyo roho, ikemee hiyo roho, ikemee hiyo roho, ikemee hiyo roho. Ukimchukia Petro, Petro ndiye uliyempa kanisa, Petro ndiye ambaye amebeba kanisa. Oh, kanisa litazaliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Dawa ni kumwombea Petro, dawa ni kumwombea huyo bosi wako ambaye ni Petro wako, ni Petro wako, hiyo roho iliyoko ndani yake, roho ya Yane na Yambre, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naziona nguvu za Bwana, nauona uweza wa Bwana unaodhihirika sasa, unaodhihirika sasa. Pokea new fresh anointing, pokea kwa jina la Yesu Kristo ndani yako sasa, ndani yako sasa, utengwe mbali na roho za Yane na Yambre kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaziombea akili zao. Weka mkono wako kichwani. Kanda raba shanda raba siki. Naziombea akili zao. Ndiyo Paulo mtumishi wako anasema zimeharibiwa ili waweze kuipingana na ile kweli. Yane na Yambre waliharibu akili zao walipoingia ndani yao. Baba, ninaomba kwa nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu, kila akili zilizoharibiwa, weka mkono wako kichwani. Kwa ishara, akili hazikae kwenye kichwa. Kwenye kichwa kuna kaa ubongo na ufahamu, lakini akili inakaa kwenye nafsi. Sema katika jina la Yesu, Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena kwa imani, katika jina la Yesu. Leo hii, leo hii, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaziomba akili zangu ziumbike kwa upya. Roho Mtakatifu uliyeshiriki kuniumba, neno ambaye ni Kristo Yesu, uumbe akili zangu tena, zimeharibiwa. Nipe akili mpya, nipe akili mpya e Bwana, nipe akili mpya e Bwana, nipe akili mpya e Bwana. Ninakuomba Yesu wangu, nipe akili mpya e Bwana, zisizoharibika, akili zenye utimamu, ili e Bwana niweze kufanikiwa, nisiweze kupingwa, nisiweze kuzuiliwa. Kwa damu ya Yesu Kristo nisiweze kuwekewa upinzani. Kwa damu ya Yesu Kristo napokea akili mpya. Ayapokea sasa. Unamwombea yule unayemwombea, mwombea akili mpya, ombea akili mpya. Inawezekana alikuwa hakuelewi kwa sababu akili zake zilivurugwa, ziliharibiwa. Kwa damu ya Yesu. Mungu, ninaomba upako wako wa uumbaji, upako wako unaotoa vile vya kwako vilivyoko mbinguni. Oh, spare za akili mpya ziingie ndani yao sasa, ziingie ndani ya nafsi yao sasa, na nafsi zilizokuwa zimeibiwa zirejeshwe sasa, zirejeshwe sasa. Ninazidai kwa damu ya Yesu Kristo kila nafsi iliyokuwa ndani ya mashimo, iliyokuwa ndani ya mapango, iliyokuwa ndani ya viungo, iliyofungwa fungwa mahali kwenye miti mikubwa, ninazidai hizo nafsi ili akili zao zirejee sasa. Nafsi njoo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunakukomboa mahali popote pale ulipo. Funguka sasa, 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 funguka, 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 funguka sasa, funguka sasa. Pokea akili mpya, pokea nafsi mpya ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa sababu umetusikia. Baba, asante kwa sababu maombi haya yamekubalika mbele zako. Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu roho ya Yane na Yambre haitakuwa tena ndani yetu. Asante kwa kutupa akili mpya ambazo e Bwana hazitabebeshiwa upinzani kirahisi. Mambo yetu hayatazuiliwa kirahisi, hayatapingwa kirahisi, kwa sababu Bwana umetupa upenyo kwa kutupa nafsi, akili mpya, na kwa sababu roho ya Yane na Yambre umeshughulika nayo. E Mungu mtakatifu, ninaomba utujalie Bwana katika maombi haya, upako wako e Mungu kafunguliwe ndani yetu tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, nimeomba ninakushukuru. Amen. Amen. Mando robo shakarabasiki rakatira boshenderi basaka. Mungu, ninaomba kwa ajili ya sadaka wako, watoto wako waliobeba mioyo ya imani wanasema, Mungu tunaomba utusikie, tumechoka na hizi hali. Wengine walikuwa wamebeba kama siri ndani yao. Baba, leo hii umewafungua. Najua mambo mazuri yatakuja kwao, kwa sababu mioyo hawa haitabeba chuki, itabeba upendo, na katika upendo ndipo ambako we Mungu umeketi. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, shuhuda za watoto wako e Bwana zikapokelewe. Baba, kubali dhabihu na sadaka ambazo Bwana wanazitoa e Bwana Mungu, zikubali katika siku ya leo. Nimewaombea e Mungu mtakatifu, wao pamoja na watu wa nyumbani kwao, pamoja na vyote wanavyovifanya. Baba, sadaka hii na dhabihu hizi wanazozitoa zifanyike ukumbusho mbele za uso wako e Bwana. Unapoyaangalia maombi yao, Yesu Kristo, ziangalie na hizi sadaka e Mungu. Ni mioyo yao e Mungu inayohitaji msaada. Mbingu zako na zifunguke e Bwana, kuwasikia na kuwatendea yaliyo mema, kama wakati ule wa Kornelio, ukamwambia Kornelio, sadaka zako na maombi yako yamekuwa ukumbusho mbele zangu. E Mungu mtakatifu, na yakatendeke hayo sawasawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kristo mwana wa Mungu, tumeomba utusikie. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa pamoja nasi. Tunaomba E Bwana, utupe omega siku ya kesho tunapomaliza, e Bwana, na mambo yetu, e Mungu, yakafunguliwe tangu sasa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Kristo, tumeomba utusikie. Amen. Unaweza ukaachilia tu sadaka yako kwa moyo wa imani na moyo wa kupenda kwenye nambari zinazoachiliwa hapo juu, lakini pia tunakuomba kwa moyo wa unyenyekevu kabisa kuendelea kutuombea, lakini kuendelea pia kufikiri kwa habari ya hii huduma, kuona ya kwamba kuna mahali ambapo tunatakiwa kwenda zaidi ya mahali ambapo tulipo. Naamini umebarikiwa kabisa, naamini na Mungu amesikia haya maombi. Niombe mahali popote pale ulipo, tukiri pamoja ile Wagalatia 6:17 ni salamu yetu ya kuagana. Tangu sasa na mtu asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki, akutunze na akupiganie. Tafadhali usiondoke hapo bila kulike. Hakikisha unabonyeza ile dole gumba. Kama ulibonyeza mwanzoni, usibonyeze mara ya pili. Bonyeza, kwa kadri unavyobonyeza inawafikia watu wengi zaidi. Lakini usisahau kushare ibada hizi. Inawezekana katika siku hii ya 4 kuna mtu atakutana na hii ibada na atapona. Na Mungu wa mbinguni hata kusahau wewe. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na uendelee kuomba na kuomba angalau mara 3 kwa siku. Yaani saa hii, mchana na jioni. Ndio maana kwa walioko kwenye magroups yetu ya WhatsApp, kila mchana tunawakumbusha. Jioni tu mara chache ndo atukumbushe, lakini kila mchana tunakumbusha ya kwamba ni wakati wa kuomba. Jifungie, amini, na kuna kitu ambacho unaenda kupokea. Sisi watu wa nguvu ya maombi tunasema, Ee Yesu, ufalme wako ufike. Shalom shalom. Mwalimu Renald Mlawi. Amen.